Na tukae tukiangalia na kuona nchi tunaipeleka kwa njia gani, kwa sababu hatuna nchi ingine isipokuwa Kenya. Na nikumbushe watu, hakuna pahali watu wanaenda, watu wako Kenya. Na Kenya hii si ya mtu mmoja ama wawili ama watatu wanne. Nchi hii ya Kenya ni yetu sisi wote, ambaye tuliumbwa na Mungu na tukaambiwa hii watu ni wa Ukambani, tukaambiwa wengine sasa nyinyi ni Mungu aliumba, nyinyi mtakaa Mombasa, mtapenda Mombasa, mtakuwa mkikula nini, ingawa hata kama mko Mombasa mko sub tribes mingi ile mko naye huko, mko na makabila tofauti, misemo, mazungumzo ni tofauti. The same ukisema Ukambani, waliumbwa wakae Ukambani na Mungu akawapa huko. Wale wako Central wakapewa na Mungu wakae huko, na watakuwa wakifuga nini, na watakuwa wakikaaje, watakuwa wakiongea lugha gani. Ikateremka ikaenda mpaka Samburu, ikaenda sehemu zingine mpaka Lodwar, ikaenda mpaka Pokot, ikaenda mpaka Keiyo, ikaenda Kitale, ikaenda Eldoret, ikakuja Kericho, Nandi, Kakamega, Bungoma. All these things were created by God. First, wakati tunapigana na tunakosana kwa sababu ya ukabila, tujue tunajaribu kukosoa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alituumba kwa njia hiyo. Na mimi nimeona tukienda kwa jukwaa tunazungumza sana mambo ya ukabila sana na kulaumu kabila hii, kabila hii, kabila hii kwa unafiki. Hatutaki kutaja jina, lakini tunataja watu kwa unafiki, kwa unafiki, kwa unafiki. Watu wamejua kutabiri yale mambo yanazungumziwa na yale mambo yanaendelea. And according to me, hatujengi Kenya sasa, ni kubomoa, tunabomoa. Yale mambo tuko naye hapa ni mambo nyeti mengi sana tunahitaji kuangalia, lakini hatuwezi kuwa kwa platform tukienda ni kuongeza moto kuliko kupoeza moto, ni kuwakisha moto zaidi. It is unfortunate. Kuna watu waone ati kuna kesho, kuna watu waone ati siku moja utakuwa mbinguni. Kuna siku moja watu haelewi uongozi huu uko wapi na tunaenda wapi. Tunaweka mambo yote ile ya muhimu kuzungumzia mambo ya employment, mambo ya Gen Zs, hawana kazi, how can we create job? Tutaweza kufanya mnai kwa Gen Z, wanatoka milioni kadhaa every year, wale wanatoka university. Ni nani wanasomesha hawa watoto? Ni sisi wazazi wana Kenya. Tunawasomesha kwa sababu gani? Ya future. Then automatically we need to know, wakati hawa watoto wakitoka university hawana pahali ya kwenda, is a problem. Na ndio imefika sasa, umeona imeanza kuwa sasa they are going head on kwa sababu hakuna employment. Tukienda kwa jukwaa kuliko kuzungumza mambo hayo ya employment, tunaenda kwa kifua. Wengine tutakaa miaka ngapi kwa uongozi? Wengine hawa nyinyi mgoje, wengine nyinyi wanatukanwa namna hii. Tunaenda kufika mpaka kutafuta, kuliko kutafuta employment, tunaenda kutafuta Mungiki hata wakuje wa paralyze. Why do we use criminals? Why do we use criminals if we need peace of this country? Why do you want people wauane kwa nchi hii moja tukipigania uongozi? What is it for? Hakuna maana. Nimeona tukienda kwa mkutano, wanataka sana wakuwe pahali rais yako kwa mkutano, ndio waonekane wakiwa hero, waonekane wakitetea mkubwa, na hao ndio wanamaliza mkubwa. And nimesema several times, Your Excellency, the surrounding people, they will mess you. There will be a big problem in this country. And one day it's going to affect Kenya and it's going also to affect you. And all of us, we are going to be in the problem. Kwa sababu wanataka wakuje mbele yako wazungumze mambo kuliko wao wanakuja kwa ajenda zako za development, what you are doing in this area, which is good. Unasema hii itafanywa hapa, hii mimi nafanya hapa, which is very good. Lakini kama hujasema, wale wanakuja mbele yako kwa matusi ndio wengi. Sasa hata ukileta mambo mazuri na project, it will not have any value. Wacha nikukumbushe, siku moja niliambia Moi, when I was chairman of KANU, alitaka sana niwe na mtindo wa kutukana watu ya milima sana, Kibaki na kutukana Njenga Karume. Alipenda sana. Mimi nikiwa kijana nikamwambia, mimi ni kijana mdogo, even if I'm the chairman of KANU, but let me tell you, I know people ya milima. Ukienda ukute yeye mgonjwa kabisa, karibu kukufa, na una dawa ya kuponesha ugonjwa yake, na umtukane na umwambie mambo haya yote, utamwambia kama ile ilizungumzwa na mjumbe huyu wa Garissa, kunywa hii dawa ama ukue kama nini ya mama yako, sijui ukue nini. Mkikuyu atasema wacha nife, sitakunywa hiyo dawa. Na mmoja akaniambia umesema kweli, because mimi nazungumzaga ukweli. Ndio alienda akatafuta Kihika Kimani. I'm saying the history and Your Excellency, you know this. Na watu wa Kenya wanajua hii nikisema what I'm saying. Akatafuta Kihika Kimani. Niko chairman ya KANU, Kihika ni wa DP, lakini kwa sababu ni mtu wa kutaka pesa, alikuwa anapenda pesa sana Kihika. Akakuwa engaged. Sikiza sana, sikizeni sana. Mimi nikakataa matusi. Kihika akakuwa engaged na yako DP na mimi niko KANU. Akuwe ni kama yeye anaongoza mikutano ya KANU. Kazi yake ilikuwa kutukana Njenga Karume, kutukana Kibaki na watu wa Central. It is in the clip, I'll get you the clip. Ama wale mnasikiza mtafute hizo clips. Akatukana Njenga Karume, Kibaki, watu ya milima mbaya sana. Na Moi was enjoying that. Alikuwa tu anacheka. Akawatukana, but they did not come in KANU. They said let's die. Na hawakukuja KANU. Until Kihika died. Very miserable life. He died. Wale walimtumia wote, Moi na watu wa Rift Valley wote wale walimtumia. Nobody came in the funeral. Hakuna. Na mimi nilimwambia wewe, wacha matusi ya watu ya Central, kwa sababu hawa ndio watakuzika. Sometimes nasema kama mtabiri, na muangalie muone hiyo mambo tunasema ni kama kutabiri, natabiria nyinyi. Msisahau, msikuwe kama ngeli ya kusahau. Nobody came in the funeral of Kihika Kimani. It was only me as a young person being in KANU nilienda kuzika yeye, tukiwa na Profesa Karanja, na nikapembeleza sana Njenga Karume akakubali kukuja. Nikapembeleza Uhuru sana, walikuwa watu wamekataa wakakubali kukuja. I want to give an example, Your Excellency. Hiyo haikukataza Kibaki kuwa president. Hiyo haikukataza mambo yale tulikuwa nataka kuachieve iwe achieve. I'm telling you that, Your Excellency, because the problem you have wewe mwenyewe sasa, wewe uko na agenda na project na dream yako ile uli dream, you want to build this country. You had a dream. Lakini sasa ukipea watu kama Kimani Ichung'wah anakuja hapo mbele, anakuja anasema, na ni kwa watu wengine Bungoma, anaenda kutukana we nini we Natembeya, na anasema hivi, nikumbushe Your Excellency, kama hukushika mzuri, anasema hivi, ati wewe Natembeya na hiyo serikali mlikuwa naye past government, hiyo ndio mlikuwa naua watu na kupeleka watu Yala River. I want to ask you, Your Excellency, when he says that Kimani, as is in front of you, na wewe ulikuwa kwa hiyo serikali na Uhuru alikuwa kwa hiyo serikali, ni Natembeya anatukana ama ni wewe anatukana ukiwa na Uhuru na mko pamoja sasa? Ni nani? Na hata yeye alikuwa kwa serikali gani? Sasa the question, ni Natembeya anatukana Ama ni wewe, Your Excellency, kwa sababu ulikuwa deputy president, ama ni Uhuru kwa sababu ulikuwa president, sasa mko pamoja na hata yeye. What I'm trying to say, unakuja na watu ambaye hawajijui, even they don't know the statement of the statement they are giving. Let me tell you, Your Excellency, tuliomba kura na wewe kwa unyenyekevu. Even this vote ile iko mbele ya Wanakenya, wengine wakisema mpaka wataiba kura, lazima sijui uende miaka ngapi. Although you said you are not interested with that, and I was happy for that statement, kwa sababu Mungu ndio hupeana. Lakini kama hiyo ndio watafanya na wanataka tena wawe wakuwekea mzigo ya wewe kuomba kura, wanaenda kuomba ile watu walitukana, how will it work? Maalim anasema kama ni yeye apate nguvu, angekuwa anaua Gen Z 500 every day. And you have heard that, Your Excellency. Juzi anawatukana ati kiti ni ya mama yako ama ni ya, you know, those language ile watu wanaongea na wako kwako hapo mbele. Then they are making the government to lose nini, to lose structure on the ground kabisa. Wanafanya serikali na kuwa watu wataki kusikia mambo ya serikali. It's just because of the surrounding. Na hao watu wote wako mbele yako. Let me tell you properly, maybe you have not worked on this, kuangalia ni nini. Maalim anajua ako na shida and I'm sure ako kwa list ya ICC kwa sababu ya ile structure na matusi yaliyo sana. Atajibu njia ya kuua youth kwa sababu ako kwa serikali. So baada ya kuona alifanya makosa, sasa atafute njia ya kujitetea. Niliona mtu mwingine akiwa mbele yako pia akiongea, Kimani Ichung'wah. Why don't you tell them, uambie Kimani, kama unataka kunisaidia hiyo mambo nazungumza, enda Kiambu, enda Nyeri, enda Murang'a, uongee hayo mambo. It's just a sycophant. Natafuta tu ile kitu wataweza kukula na ile wataweza kudanganya wewe wapate nafasi ya kuiba. Hakuna kitu ingine wako naye. Hiyo ni moja. Kuna huyu jamaa mwingine wa Tiaty, MP wa Tiaty. MP wa Tiaty amekusumbua na unajua alikuwa na fund mpaka na pesa ya CDF kununua bunduki watu ya kwake wauane. It is open, it is in the record, it is with the police the file. Everybody knows that. Sasa amepata pahali ya kujisafisha kuja kwako kuattack other people. Kuna huyu mwingine alifungwa miaka 74. He has confessed to me and I have recorded before. Ni nani alimsaidia ndio hiyo kesi iende chini? It was not you. It was somebody else who helped him. And he confessed how he was helped by that person. Saa hii ndio wako frontline ya kupiga Gachagua na wale watu walimsaidia. It's just for their survival because of the case. It is going on appeal. So in fact, the 74 years judge knew what he was doing. Because hangekuwa anaongea hiyo mambo ya kupiganisha as he is doing now. Many people who have criminal offenses and criminal files, even some governors who have criminal files, they are just there for now. And I'm telling you, they will not be with you the last minute because they want to cover their cases, their criminal record, they are stealing. Na wote hawana mambo ingine, ni mambo ya Gachagua. Mambo ya Gachagua imeisha, imeenda milima, mambo ya milima imekwisha, sasa imeteremka kwa Kenya mzima. A problem of mtu mmoja wewe na your deputy president, former deputy president, it have now trickled down. And I told you in my clip several times, when this thing you clip down to the people, tutashindwa control. Sasa imeenda chini. Let me give you an example. Yesterday nilikuwa function ya Chebor, MP wa Rongai. My good friend, nimefanya kazi na yeye mingi sana.
I did not go because of others who were there. They were the guests, but I went because of Chebor. And after going there, the nonsense which came with the MP wa Mogotio, sijui Kiborek, sijui anaitwa nani, young boy, ile nyembamba kama miti, anakuja kuattack mimi in the church, and me I was talking about peace in the Rift Valley, how we should stay together. We should not forget 2007. We had a problem. Tuchunge sana tusigawanywe na hii siasa, tuingie kwa mtego wa ukabila. That's what I talked. And I talked about the church. Yeye anasimama kuniattack. Wewe NGUNJIRI, mtu yako Gachagua, wewe ndio alileta jinsia akitaka kupindua serikali. No, those politics imetoka wapi? They don't know even where to talk what or where not to talk. He thought because the members who are there, they were Kalenjin. He forgot in the same church, Kikuyus, they were there. The supervisors of Gachagua Kalenjin, they were there. Other tribe Kisii, other tribe Luhyas, they were there. And he could not fear. And I thank Sirma, MP of Mogotio. He warned him and he said, I know NGUNJIRI and you have worked for him, with him. This man is for the peace. But you have shown me now where I was last week before going there, I have understood something else. That now our people in the Rift Valley, the MPs according to the tribe, I cannot go in their meeting hata tukitaka kutengeneza peace because they will attack me with bad words. I'm not Gachagua. Gachagua is my friend. Ruto also is my friend. Nobody hata wanasema namna hiyo, nobody campaigned. And Kenyans know before God in heaven, nobody campaigned for you like me. Nobody. I sacrificed my life, myself. Tear gas in Nakuru. Many things I don't want to mention here, even for my life or for my family. I don't want to mention here. I brought you 20 countries from the world. 20. I went to America, opening offices everywhere. You have come my place 9 times. That's not a problem. I was doing that because of Kenyans. Many people look things with a sympathy vote. Your Excellency, deal with your issues which you promised the people. But these people are coming surrounding you. Even the issue of killing Gen Zs, they're surrounding you, they know. If Nani is saying, IG is saying it's not him, the CID, they are not saying it's them, then who else can have that power where the police cannot investigate, where CID cannot investigate, because Kenyans know the truth? Then there are some group with the power surrounding you and they will spoil your name. Why can't we talk about issues when we are with you? When these MPs cannot talk issues, your createment of employment, of the children who are living in university, what do we do? On healthcare, people listen at those things. Agriculture, all those kind of things. Peace. Before we do anything else, we start with the peace of the country. Instead of doing that, and it's in the church, we enter abusing language, attacking others. God loves us, all of us. God loves us, all of us. Hakuna kabila Mungu ameamua hii ni hii, ile ingine ni hii. Na ni statement kusema hata tusiposhinda tutaiba kura. Statement of saying instead of cooling down, wao wataenda zaidi ya miaka 32. Beyond that 32. Those kinds of things people are not interested for now. And I'm happy you denied that. But what you are not doing, if people abuse others in front of you, stand and warn them. There's no time of that. There's a time of building this country. I want you to talk about peace. I want you to love everybody.
People will like you more than what maybe you would think. These other people are helping you. It will be different. There's nowhere Central is going. There's nowhere Ukambani is going. There's nowhere Rift Valley is going. There's nowhere Coast is going. There's nowhere Western is going. All of us. And we have that experience. Our three presidents have gone, and the Kenya is still there. We are also all of us going. Hata wanatukanana hawajui kama watafikisha hiyo, wanasema 2027. They don't know. Their day of being harvested by God, they don't know which date. My prayer, Your Excellency, don't follow rumormongering. And also I urge you, don't respond on these things, some of these things. They are very petty for you to respond. Don't. You're now getting annoyed and being incited by these guys surrounding you. Ati umechorwa kwa coffin, nini na nini. What is that? That's nothing. I want to remind you the time of Moi. The group of ridiculous, you remember it. Ilikuwa inaongozwa na MP wa Dagoretti and others many, Nyambene, and all those people. They abused Moi, they did everything. It was very excited for that time, for the people who never wanted Moi. They were there, they did all those things every week, drawing Moi, abusing Moi. But they did not stop Moi to do his work, which he was doing. No, Your Excellency, these boys of ours, the drawing of these things is the fashion of today. But it will not change the life of somebody. It will not make us hijack and kidnapping these children. And you know the other problem, even if the government is denying that, the police is denying that, but the system, the way it's going, being shown in the clip, definitely there is power somewhere which is doing that. And you know you are our president. Everything it will be addressed to you because you swear when you are getting the government with our security, with our life, with our shambas, all those things you swear. It's not them, it's you. Leave them alone. They will not take you in the good direction. Hatuwezi kutukana watu tukifika tutaenda kuomba kura. And let me ask you, Kimani Ichung'wah atakuletea kura gani Central? Wapi? Anabweka tu kwa sababu ya what he is getting. Mwambie aende Central afanye kampeni ya kura zako ya 2027. Aende ahubiri amani Central. Lakini akifungua mdomo tu, Gachagua, Gachagua. You made Gachagua very popular, let me tell you. Gachagua, where he has reached now, is very popular. Who made him? It is this government. Who made you to be the president? Sio Uhuru Muigai Kenyatta. When he abused you, when he attacked you, and even you attacked him, just the way it's going, you also responded heavily. But people went with the sympathy vote. That's why Central refused their son and they came to you. And they voted with you as a bloc. When you agree just sycophant kutukana milima na kufanya is an issue milima, even if you transfer huyu kwa huyu, hapa kwa huyu, it has no impact in Central. Nothing is changing in Central. It is you who knows how you entered there. You see how you can talk with the people, but not the brokers. If none of your brokers is talking now, they have been chased in the funeral, in the churches, in their meetings. How they stand campaigning for you or campaigning for themselves? It is Mungiki, watasimamiwa na Mungiki. Na wewe Maina Njenga is saying, watasimamiwa na Mungiki, kurudi kwa ground, but the vote lies with the people. But what I'm telling them, they need to respect you as a president. Even if they don't respect you, let respect the office and the constitution. Wacha wakosewe, lakini Waheshimiwe kwa sababu ya katiba na kuheshimu kwa sababu ya katiba. But when people are seeing these things are being connected, na wale wanatukanana is not helping. That's showing that the signal, and I want to say this, that's showing the way they are going and the signal of what they are talking outside. There is no guarantee of election at 2027. We shall be having bloodshed. If they continue speaking that language and saying they will steal the vote, this thing should be taken very serious by international, because if they are talking that now, wanavunja watu roho ya hope ya siasa mzuri, vile niliongea kila pahali kuhubiri, tufanye siasa ya amani Rift Valley na hakuna damu imwagika. But now it shows there is a signal that this election, this one, if that is how we are going, there will be bloodshed. That's my projection. What is the use watu wamwagike damu na tuchukue uongozi? Maybe hii saga yote tuko naye hapa tunalipa pengine kwa Mungu ile damu ilimwagika tukifanya campaign the 2007. Maybe that's what we are paying. Mungu hana haraka na Mungu achelagui, hawezi kuchelewa. God goes through with his plan. Maybe we are paying ile damu ilimwagika 2027. Maybe that's what we are paying. And if there will be a problem 2027, it will ride in 2032 ikiendelea juu, then the country will never be stable. Why can't we sacrifice ourselves? Na nilikuwa nimeomba hiyo. Nilikuwa nimeomba hii mwaka iwe ni mwaka ya marudiano na kusameheana. Let's make a discussion. Isemagwe, we tried, but it did not work. But we cannot go on abusing people. Kama ni mimi na unasema kama ni wewe na uko kwa serikali, ati ungekuwa ukiua youth 500 every day. Are you a human being? I think some of the people who are talking things around you, Kenyans wachange pesa tupeleke hospitali, because they must have a problem mentally. Kama hiyo mjumbe wa Garissa anasema ati atakuwa akiua, angekuwa akiua 500. Surely, Your Excellency, you cannot stand even say no. That's not the direction. Kimani Ichung'wah akisema atakanyaga watu kwa shingo na wasiposikia atakanyaga kabisa. What is the meaning of that statement? What is the meaning of that statement? Wakati anasema ile watu wanakataa ng'ombe zichomwe sindano, wananyamba na mdomo. Now, what a statement, surely. If you want peace of this country, what a statement. Your Excellency, you have been in the church. I ask you to do revival. For yourself and all of us, we do revival. Because there's something wrong. Actually, if we can project that there will be a problem future, it's for us to make sure tumemaliza hiyo problems. I can see many people wameandika barua ICC, kwa ICC more than 5,000 letters. Why are we going that direction? It's not the right direction. Tukivunja rule of law, jeshi ichukue serikali hii kwa sababu itaweza kufika to protect this country. Tutakuwa wapi? Kama mapinduzi itaweza kuwa, it will be the worst for all of us, kwa sababu watu wanakujaga kwa nguvu, kwa vujo, ku destroy anything we have, mpaka wale wanazo, wale hawana. Can't you think, tufikirie mambo ya mama ambayo wana watoto wadogo wakiwa na shida. You can see just in America the way moto inachoma manyumba, watu wanataabika na watoto yao, watu wanakufa kwa manyumba. Is there like that? Tunataka direction hizo? Let's think about the poor people, masikini ya Mungu, wale they cannot run, they have no food to eat. Even some did not go Christmas because of problems. They have no money. Hii ni shida ya mashule, Hii ni shida ya hospitali, hii ni shida ya Gen Z, hii ni shida ya kila kitu. Kujibu kitu hata ikiwa ni mzuri, tunatukanana, watu wataona hiyo kitu ni mbaya, and yet maybe something very good, kwa sababu ya matusi ya kudharauana. Na mimi naomba watu ya Rift Valley, and I'm putting this directly to all members of parliament, hiyo tabia mumeanza nyinyi, hiyo tabia nimeanza kuona, and threat of other tribes, it's not one of the best. I thank my MP of Ravine, Musa Sirima, knows what we went through. Chunguza mtu kama Cheboi, wale walikuweko wanajua ile shida tulikuwa naye. Tunazungumza kama mjumbe ya Rongai ambaye pahali anakalia anajua vile ilivyo na vile ilikuwa siku hiyo, na ile amani iko Rongai for now, iko amani ya kutosha katika Rongai. Watu ya makanisa, respect, denies those statements to be done of one tribe in the church. And I'm saying all over the place in Kenya. Wacha watu wamalize kanisa, watoke nje waende wakaongee ile mambo wanataka kuongea, but not in the church of God. The church of God ni ya kuconnect watu yote wakuwe pamoja, but not one tribe, not one side. And I'm saying all over the country, even Central, naomba sisi yote tuheshimiane, to challenge issues, but not let's abuse, lakini let's challenge issues kama kuna issues mbaya, lakini tuweke amani in this country. It's very important. Haitakuwa sasa tunaweza fanya kitu kingine. Hata mnaweka rais anakuwa kwa mikutano kwa gari juu, kuendelea akijibu mambo fulani ambayo haina haja. Why can't we learn that Kibaki stayed in the office and alifanya mpaka akamaliza term yake? Hakuenda pahali peacefully. State House ni za nini? Si president aanze kuita watu all tribe in the State House na kuzungumza na hawa, not open. Anatafuta ile watu wataweza kusikia wa kanisa na watu wengine elders, all parties, anazungumza na hawa na anapea maoni yao ya peace in every state lodge, state house. Lakini kama when they go there is when people are wanasimama mbele na kutusiana, we are not preparing this country well, we are preparing this country for bad things. Na damu ikimwagika ya mtu kwa sababu ya mimi kutaka madaraka ama yule mwingine, that is wrong. Ningeomba rais, vumilia mazungumzo ya watu, fanya kazi yako. But thinking that you can just go and bring the people and attack social media, attack the media. Inaona hata media saa hii, isipokuwa ni social media yetu inafanya kazi, hata hawa they also in the problem. Inaona kama hiyo nilikuwa Kiamunyi, all good things which I talked, kwa vile mashamba inarudi kwa watu kwa njia mzuri. Dhuruche Bovio tulikuwa na yeye, nikazungumza mambo ya Nyakinyua na mambo ya Banita settlement vile inafanywa inaenda kwa njia mzuri. Hiyo yote hata kwa nyinyi media mnapewa pesa, mnakata hiyo mambo yote, hata ya kuzungumza mambo ya peace mnaweka tu mambo ya incitement because you are paid. And it's your media I'm talking about. I'm talking about yesterday. Nowhere I could feature talking the peace. Nowhere I could feature of saying tukae na amani, tusaidie watu settlement ya Kenya. I didn't talk about anything else. That one is nonsense. Ile ya muhimu ni ile mnapewa pesa, nyi watu wa media mnakata hiyo, then you put what you want. We are in shit, all of us. We are in corruption, all of us. It is terrible. Ningeuliza pia watu wa social media, tusiweke propaganda, tuwekage mambo vile ilivyo. Na mimi nauliza wana Kenya, kwa sababu hakuna pahali mkutano inaendwa na ikose social media.
Sikizeni, sikizaneni, sikiageni wana Kenya, mnaangalia social media live. Propaganda inarudi kuja kuwekwa baadaye, mtu alisema hivi, alisema hivi. You know the truth because today social media, what they are reporting and what media is reporting, it is different because of the corruption. And you have taken over social media. Record when somebody is talking, report what he talked. Hapana kwenda kupaka makeup, hapana kuenda kuongeza, and it will help Kenyans. I urge you, chukua live social media, any meeting, utasikia mtu kwa mtu, what did he talk about? Saa hii watu wananiuliza, you talked this Ngunjiri in Nakuru Kiamunyi, you talked about peace, you talked about our problem, mashamba yetu ya Nyakinyua, mashamba yetu ya Banita, you talk about it. Kwa nini media imekata hiyo yote? Hatujaona ukisema, na kwa social media tunakuona hiyo mambo yote ilitaja. Those are the questions Kenyans asking themselves because money, it is everywhere. Ningeuliza wana Kenya, tuwe watulivu na tufanye amani. Let's make peace. Na hiyo sign niliona ya Chiboreki huyo wa Lavin wa Mogotio, mambo ya kutukanana mbele ya kanisa without caring who is in that church. That church had all tribes of Kenya. Enda kwako Mogotio, fanya incitement with one tribe huko, kama unataka ukabila. Hawa wengine wale wanajua pahali wako hakuna kabila ingine, fanya incitement yenyu huko na kabila hiyo yenyu, na huyu mwingine naye kabila yake, na huyu mwingine naye kabila yake. Hiyo haita affect watu wengine, but I'm telling you, a place like Nakuru, like Rift Valley, you cannot talk 20 minutes kama hujaongea Kiswahili ama Kiingereza. Cannot talk one tribe, lugha moja, huwezi, kwa sababu they are all those community, and those community need to be saved, need to have hope. Today I want to assure you, watu wanataka kusikia sana what people are talking, and many, many people will not react, but they will react at the time of voting, and you'll be able to see, kwa sababu hawana platform na interest yao ni peace, ni shule watoto yao, ni mambo ya hospitali, ni mambo ya barabara. Mnataka kudivert president what he should do, hata sehemu ingine inyimwe. If you look like now, and I want you to observe, barabara vile zimepeanwa mpaka za constituency, you'll be shocked, kwa sababu hao wana mpango, wanaveva wengine, lakini sehemu ingine ile haina watu ya kuenda kuleta propaganda huko ndani, they don't get tarmac. And tutahesabu barabara hii muone, barabara ya Bahati ile ya Kamuronyo, niliomba hiyo barabara wakati ya Ruto na Uhuru, na President Ruto akanisaidia ikawekwa 10%. Pahali ilifikishwa ikawachiwa hapo, kwa sababu it did not succeed for the other money, but he helped up to there. Hii sasa inakuja peace ati mailo 6 inafika sijui kilomita 2 ya kudanganya watu, sijui mailo 7 kilomita 1 ya kudanganya watu. Sisi Bahati we have no road ya lami, we don't have, hatuna lami moja tu ni ya kusumbuka, na hiyo ni yatoka siku ya wabeberu kupita kwangu Bahati kwenda mpaka Nyahururu, Subukia Nyahururu, only one road. Other constituencies has roads mingi sana. When people assess this, what will happen? Wacha niwachie hapo. God bless Kenya, lakini naomba sana kwa president, hawa nao kuzunguka, jitokeze ukujioge, wewe fanya kazi yako. You had a dream, na unajua ndoto husumbua mwenye kuota, si mwenye kutabuliwa. Hii watu surround kutukanana, it's a sign of force. It's a sign ya kuoneshana kuna kitu itafanyika mbaya. And Uhuru used that system. How did it end? Problem when the finishing yake ilikuwa mbaya. God bless Kenya. Let's keep peace. Let's stay together. Nobody ataevict mtu kutoka pahali yako aende pahali pengine We are all citizens, we have right of staying somewhere where he is. Don't prepare people for the bad things. Nobody who is refusing the president to do his work. Nobody. This small small thing ya social media nini, watoto hawa kidogo tuliwafundisha waweze kuwa kwa IT, ndio hii IT iweze kuwasaidia hata wakiwa nyumbani, eh? Wataweza kufanya business and it has been working. So this thing is something new to them na itakuja itatulia, lakini the more we respond and abuse them and attack them, the more they will lose, they will have interest. Like somebody who was drawing that the president in the coffin, when he saw the president is responding, he is very happy, saying, "Oh, the president is, let me look something else, which I can also put so that he can address me. I will have history. I did this and the president addressed me. Eh? And he responded to me." Now that's how the reaction it will go. And what is saying that you're in the coffin, what's that? That's nothing. Like, it will not be, you will not be there because of that. Forget all those things, do your job. Na uwe na roho ya amani na ya kuweka watu pamoja. But today nasema mwaka mpya nifikiria ni amani utabadilisha. But I'm saying day to day tunaenda sasa tena tukiharibu zaidi ya zaidi. Na tunakaribia election. IEBC hakuna. Border review hakuna. This thing president akuja kukusqueeze just at one. Ikitakwa kufanywa haitafanyika. And with the bad mood which is there, kwenda kwa kugawa constituency and border review, it needs the Kenyans when they are comfortable, when they have love, when there is peace. That without that, utaona tukikaribia mambo border review, if it will be there. IEBC is not there. There are some constituencies have stayed for 2 years. They don't have an MP. They don't have an MCA. Why can't we leave all this attacking na hii mambo yote, all sides, all side yote tuache hii attacking na nini? We do fair to other constituencies which have no leaders. We do fair for the wards ile haina MCA. Lakini kama ni kuzungusana na pesa tu, hata mkutano ikiendwa lazima iende na pesa ya kuhonga media, lazima iende na pesa ya kuhonga vijana, lazima iende na pesa ya shouting. Eh? I asked my people one day when there was a funeral for the MP of Bahati for his brother, niliwajua watu wengi baada ya kuwaona kwa picha, na nikawauliza, "What happened? Naona mlishangilia gavana mzuri sana, ni kwa nini mli reject condolences ya president?" Naambia hapana, sisi tulikuwa tumepangwa tu, the contract ilikuwa kushangilia Susan na tukapewa kila mtu 1,000 moja. We never had any contract ya kushangilia condolences letter ya president. Hey, what does it tell you? That we are contracted kushangilia Susan akiingia, lakini hatukuwa contracted kusoma nini ya president ikisomwa tushangilie. There was no money for that. My God, where are we going? There was no money for that. Lakini there was money for the governor kushangiliwa akiingia. Is that how we want to lead this country? Is this how we want to go? Oh my God. Mungu saidia Kenya. Mungu saidia sisi wote. Mungu saidia wakubwa wetu wote. From the president, minister and everybody and even the MPs. Mungu saidia sisi wote, roho zetu tuweze kutubu ile mambo tunafanya, tuweze kufanya renew in our life in Kenya. Please, let's talk about issues itaweza saidia wana Kenya. Let's not talk the issues of dividing Kenyans or dividing youth. These things are not good. I saw here in town, Nairobi, it was very clear for the government, and Kindiki said that the list, the number he has as the government, ilikuwa amesema watu wa mama 100 na kitu wamekuwa wameuawa kwa njia mbaya.
When women went to the street demonstration, which is the constitution, they were not looting, it's women. There were no men. Wanasema no more killing women. That was a very good sound. They were not stealing anything. Tuna tear gas hawa wamama. We tear gas women when they are talking about their right, kuliko kukaa na kwenda kwao kuzungumza. I think up to now, I want to promise Kenyans we are not doing well. We need to depend our sin and do better for our country having peace. Na ile watu yote wako na vyama, vyama isikue, vyama ni ya kugawanya watu, vyama ni za kupiga watu, vyama ni za propaganda. No, let's have a party ya kufanya watu peace na wakae pamoja. Very soon I'm coming with my party, a peaceful party which will give people hope, and it will be for uniting people and concerning how they can with the people and calling the youth and women and everybody and discussing together. I will come with something very unique very soon. God bless Kenya and God bless everybody.